Popote pale ulipo rafiki, na kukaribisha katika mafundisho ya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi na nina furaha kwamba umeweza kuungana nami ili kusikiliza kile ambacho Bwana Yesu ametuandalia siku ya leo. Kumbuka tu kwamba mafundisho ya Neema na Kweli yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu kupitia radio station unayosikiliza. Na kwa wale ambao wanafuatilia kupitia Facebook, YouTube pamoja na podcast, basi mafundisho haya yanakuwa posted kila siku. Mafundisho ya Neema na Kweli ni mafundisho ambayo yametengenezwa makususi kwa ajili ya kujenga imani yako wewe unanisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali ufikiri kama Kristo, uzungumze kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Tambua kwamba ukifikiri vibaya utaamini vibaya, ukiamini vibaya utatenda vibaya, ukitenda vibaya utapata matokeo mabaya, na ukipata matokeo mabaya utamlaumu Mungu. Lakini ukifikiri vizuri utaamini vizuri, ukiamini vizuri utatenda vizuri, ukitenda vizuri utapata matokeo mazuri, ukipata matokeo mazuri itakusababisha umtukuze Mungu. Hivyo fanya maamuzi ya kufikiri vizuri. Mafundisho ya Neema na Kweli pia yametengenezwa mahususi kwa ajili ya wanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo ni mtu ambaye anakubaliana na kusaidia kusambaza mafundisho ya Kristo. Hivyo asante kwa ajili ya wale wote ambao wamekuwa wakishirikisha wengine kuhusu mafundisho ya Neema na Kweli, kuwaeleza habari na umuhimu wa kuwa mwanafunzi wa Kristo. Kwa kufanya hivyo umedhihirisha kwa vitendo kwamba kweli wewe ni mwanafunzi wa Kristo. Hivyo endelea na kazi yako njema. Hakika Bwana sio mnyimivu wa fadhila. Jua una uhakika taji yako ya uzima, taji yako ya haki, taji yako ya utukufu iko pale pale, utaipata kwa sababu ya kazi njema ambayo unaifanya. Tunaendelea na somo letu linalosema kusudi la kuumbwa mwanadamu, na tumeshaangalia vitu kadhaa, na hii ni wiki yetu ya kwanza katika somo hilo. Kwa hiyo nilikuwa ninaweka tu utangulizi, na tumeshaangalia vitu kadhaa, na leo nataka tuangalie tena, tujikumbushe kidogo, alafu tuongezee kitu kingine kimoja kwa ajili ya maandalizi ya wiki ijayo. Sasa kumbuka nilikwambia kwamba wewe kama haujui kwa nini Mungu amekuumba, kwa nini uko hapa duniani, then itakuwa ni vigumu sana kuweza kuenenda katika kiwango ambacho Mungu alikuwa amekusudia. Itakuwa ni vigumu sana kuweza kutimiza mapenzi ya Mungu juu ya maisha yako. Itakuwa ni vigumu sana kwa wewe kuweza kupata matokeo yale ambayo Mungu alikuwa amekusudia. Na kwa sababu ya wengi kutokujitambua, basi wamekuwa wanaenda kama tunaita bendera fata upepo. Kwa hiyo upepo ukivuma kuelekea kusini, basi ataelekea kusini. Upepo ukivuma kuelekea kaskazini, ataelekea kaskazini. Ukivuma kuelekea magharibi, atafanya magharibi. Kwa hiyo lengo sasa la somo hili la kusudi la kuumbwa mwanadamu ni kukujulisha wewe unanisikiliza, ili uweze kujitambua, uweze kuelewa nafasi yako ni ipi katika uumbaji wa Mungu, uweze kuelewa nafasi yako ni ipi hapa duniani, uweze kuelewa nafasi yako ni ipi katika uhusiano kati ya wewe ulioko hapa duniani na Mungu aliyoko mbinguni, uweze kuelewa. Kwa hiyo kuna mambo ambayo tutayazungumza kadha wa kadha. Sasa huu ni utangulizi awamu ya kwanza. Sijajua tutaenda wiki ngapi, lakini baada hapo tukimaliza tutaenda kwenye awamu nyingine ya pili ambayo tutapiga gia kidogo ya juu. Kwa hiyo moja kwa moja basi twende tukaangalie, tujikumbushe. Tuliona kwamba katika Isaya 46 mstari ule wa 9 na wa 10, Mungu anasema kwamba mimi ni Mungu wala hakuna mwingine. Kwa maana mwingine anasema hakuna Mungu mwingine, Mungu ni mmoja tu. Na tunafahamu hivyo ndivyo tunavyoamini wa Kristo kwamba Mungu ni mmoja tu. Mungu ni mmoja tu, kwa maana ya kwamba anajidhihirisha katika nafsi tatu, kwamba Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Lakini Mungu ni mmoja. Na anasema hakuna Mungu, hakuna mwingine aliye kama mimi. Kwa maana mengine hakuna aidha kiumbe, kwanza hakuna Mungu mwingine, hilo ni moja. Lakini pia katika viumbe walioumbwa na Mungu hakuna aliye kama yeye. Kwa maana katika namna ambavyo anatenda mambo yake. Anasemaje? Anasema mimi natangaza mwisho tangu mwanzo. Anasema nasema mambo ambayo hayajatendeka bado. Anasema nikisema shauri langu litasimama, na shauri langu likisimama sana nami nitatimiza mapenzi yangu yote. Sasa tukaenda kwenye Zaburi ya 33. Si narudia hii mistari rafiki, kwa sababu kuna kitu nataka nikujengee ndani mwako. Kikikaa hichi kizuri vizuri, then itakuwa nyepesi sana unaposoma Biblia kuweza kuelewa kile ambacho Mungu anasema. Zaburi ya 33 mstari wa 11 anasema shauri la Bwana lasimama milele, makusudi ya moyo wake vizazi na vizazi. Anasema shauri la Bwana linasimama milele, makusudi ya moyo wake yanasimama vizazi na vizazi. Sasa Kitu ambacho watu wengi hawaelewi ni hichi, kwamba Mungu siku zote anapotenda jambo, anatenda jambo sawasawa na ushauri wa mapenzi yake. Si? Ngoja nikuonyeshe twende kwenye Waefeso. Waefeso mlango wa kwanza. Waefeso mlango wa kwanza, tuende mstari wa 11. Anasema, na ndani yake, yani Kristo, sisi nasi tulifanywa urithi, huku tukichaguliwa tangu awali sawasawa na kusudi lake yeye, yani kusudi lake yeye nani? Mungu, ambaye hufanya mambo yote kwa shauri la mapenzi yake. Kwa hiyo kwa maneno mengine, ili Mungu afanye jambo lolote, anaangalia shauri la mapenzi yake, anaangalia mapenzi yake anasema nini, anaangalia neno lake linasema nini. Kwa hiyo ndio maana ni muhimu sana tukaelewa, tukapata picha hii sahihi kuhusu Mungu, kwamba shauri lake linasimama milele, kusudi lake ni kizazi hadi kizazi, na kwamba siku zote anaangalia kutimiza mapenzi yake, na mapenzi yake ni sawasawa na shauri la mapenzi yake. Kwa hiyo nilitaka ulijue hilo. Lakini pia tukaona kwenye Malaki 3:6 kwamba Mungu hana kigeugeu. Huyu Mungu hageukigeuki. Kwa hiyo kama amekusudia kitu, basi maana yake ni kwamba kitasimama, na anasema kusudi lake ni kizazi hadi kizazi. Kwa hiyo Mwanzo 1:26 tunaona kwa mara ya kwanza mwanadamu anatajwa. Anasema Mungu akasema, na tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Kwa hiyo tunaweza tukasema kwa kifupi kabisa kwamba kusudi la Mungu kumuumba mwanadamu ni ili mwanadamu atawale. Atawale nini? Anatueleza pale ambao anatakiwa kutawala. Atawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Sasa hivi vitu ni vya muhimu sana. Ni muhimu sana tukaelewa haya mambo, kwa sababu ili nikueleweshe uweze kunielewa vizuri, iko hivi. Anasema na tufanye mtu kwa sura, ama tuumbe mtu kwa, tuisome tena. Anasema Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale. Wakatawale ni anakuelezea vitu vya kutawala. Sasa nikupe mfano gani jamani? Najaribu kutafuta mfano ambao ni mzuri. You see, okay, tuchukulie wote tunafahamu, tuchukulie ndege hizi zinazobeba abiria. Sizungumzie ndege mnyama, lakini nazungumzia ndege chombo, ndege mashine. Ndege zile ni chombo cha usafiri, kama vile ambavyo magari nayo ni chombo cha usafiri, kama vile ambavyo pikipiki ni chombo cha usafiri, na kama vile ambavyo baskeli ni chombo cha usafiri. Kwa hiyo ndege ni usafiri ambao umetengenezwa kwamba unatakiwa utembee angani juu, sio chini kwenye ardhi. Kwa hiyo ukichukua ndege kama ile ndege ambayo ndani ya ATC wanayo inaitwa Dreamliner, lile ndege likubwa, alafu ukaliingiza barabarani ukaanza kuliendesha kama gari, utaleta shida, sio kusudi lake. Vile vile ukichukua gari ukaipeleka baharini ukasema nataka kuendesha kama boti, maana yake ni kwamba ile gari itazama. Kwa sababu gani? Kwa sababu ile gari imetengenezwa kwa ajili ya kusafirisha watu, lakini nchi kavu. Haijatengenezwa kwa ajili ya kusafirisha watu majini. Kama unataka kusafirisha watu kwenye maji, unatumia meli ama unatumia boti au unatumia ngalawa, kwa sababu zenyewe ama mashua zenyewe zimetengenezwa makususi kwa ajili ya kusafirisha katika maji. Sasa na mwanadamu naye ameumbwa kwa sura na mfano wa Mungu ili atawale, lakini utawala wake ni duniani. Utawala wake ni duniani. You see, utawala wake ni duniani. Na ameelezwa vitu ambavyo anatakiwa kutawala, kwamba samaki wa baharini, ndege wa angani na wanyama wa nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Anasema mstari wa 27 hadi 28, anasema Mungu akaumba mtu kuwa kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Kwa hiyo mwanadamu ametengenezwa kwa ajili, ameumbwa kwa ajili ya kutawala, na vitu vya kutawala vimeainishwa na eneo lake la utawala limeainishwa. Kwa hiyo zingatia, mwanadamu hajaumbwa atawale wanadamu wenzake.
Vyanzo vya vita vyote duniani unavyoona, migogoro yote inayotokea ni kwa sababu mwanadamu anafika mahali anataka kumkalia mwanadamu mwingine kichwani, anataka kumtawala na kumdhibiti mwanadamu mwingine. Hiyo ndio inayoleta shida na migogoro duniani. Kuongoza ni swala moja, kutawalana ni jambo lingine kabisa. Sawa? Ndio maana tunazungumzia tunachagua viongozi. Tuko sawa sawa. Sasa inapotokea mahali ambapo mwanadamu mmoja akataka kutumia nguvu na mabavu kumtawala mwanadamu mwingine, hapo ndo vita vinapotokea. Kwa sababu Mungu hakuumba hivyo. Mungu ameumba kwamba mwanadamu atawale vitu vyote, atawale samaki wa baharini, atawale ndege wa angani, atawale wanyama wote walioko juu ya nchi, vitu vyote vinavyotambaa juu ya nchi, pamoja na nchi yote pia, aitawale na kuitiisha. Hilo ndio kusudi la mwanadamu kuumbwa. Kwa nje ya hapo, kwa hiyo hivyo ndio vitu ambavyo mwanadamu anatakiwa kuvitawala, lakini pia eneo lake la utawala ni duniani, sio mbinguni wala sio kuzimu. Si eneo la utawala. Sasa najua mamlaka ya Yesu Kristo ambayo tunaitumia sasa hivi inatawala mbinguni, duniani na kuzimu. Naelewa hilo. Lakini nataka kueleza kusudi la mwanadamu kuumbwa, kwamba alitegemea katika kutekeleza majukumu yake ya utawala hapa duniani, mamlaka yake itafanya kazi katika mbingu ili kusababisha mambo hapa duniani yatokee, lakini mamlaka yake pia itafanya kazi kuzimu ili kulazimisha mambo hapa duniani, utawala wake uendelee vizuri. Kwa hiyo hilo ndio eneo la utawala la mwanadamu. Tunakwenda sawa sawa. Kwa anapoenda kwenye kuzimu, labda akatumia mamlaka yake kumnyang'anya ibilisi ama kumharibu ibilisi ama kufanya nini, ni kwa sababu anafanya hivyo kwa sababu ya kulinda maslahi ya eneo lake la utawala ambalo ni hapa duniani. Kwa sababu Biblia inasema mbingu ni mbingu za Bwana. Tumeona Zaburi ya 115 mstari wa 16 anasema mbingu ni mbingu za Bwana, bali nchi amewapa wanadamu. Kwa hiyo tukilielewa hilo linaanza kutusaidia kwamba mwanadamu aliumbwa. Kusudi la Mungu kumuumba mwanadamu ni ili atawale, na utawala wake, eneo lake la utawala ni hapa duniani. Sasa inawezekana wengine wamesahau, tena tukajikumbusha kidogo. Twende kwenye Zaburi ya 8, tutaanza mstari ule wa 3. Zaburi ya 8 mstari wa 3. Anasema, nikiziangalia mbingu zako, kazi ya vidole vyako, mwezi na nyota ulizoziratibisha, mtu ni kitu gani hata umkumbuke, na binadamu hata umwangalie? Umemfanya mdogo punde kuliko Mungu, umemvika taji ya utukufu na heshima. Kwa hiyo Daudi anashangaa, anasema Mungu, huyu mwanadamu amekufanyia nini? Huyu mwanadamu amekupa nini? Mbona unampenda sana huyu mwanadamu? Mbona unamchunuku huyu mwanadamu? Vipi mbona umejaa malove kwa huyu mwanadamu? Inakuwaje huyu mwanadamu umemfanya tu mdogo punde kuliko Mungu? Kwa maana nyingine, kwa nini umemweka katika nafasi ya juu kiasi hicho, kwamba baada ya wewe anayefuata kwa mamlaka ni mwanadamu? Kwa nini umefanya namna hiyo? Kwa nini umefanya namna hiyo? Yaani anashangaa, anataka kujua kutoka kwa Mungu. Alafu anaendelea anasema, ndio maana huwa anasema kwamba ingekuwa Mungu anaenda likizo, Mungu haendi likizo, lakini ingekuwa anaenda likizo, mtu ambaye angekaimu nafasi yake ni mwanadamu. Kwa hiyo tunapozungumza Mungu, kumbuka tunazungumza Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Kwa hiyo baada ya wao anayefuata ni mwanadamu. Kwa hata malaika wote wakina Gabrieli, wakina Mikaeli, maserafi, makerubi, sijui na vitu gani, wote wako chini ya mwanadamu. Na of course tunajua kuna swala la anguko. Kwa hiyo mwanadamu tunayemzungumza hapa ni mwanadamu ambaye kabla ya kuanguka, mwanadamu aliumbwa katika sura na mfano wa Mungu, ambaye bado dhambi haijamuathiri. Tuko sawa rafiki? Alafu anaendelea anasema mstari wa 5, anasema umemfanya mdogo punde kuliko Mungu, umemvika taji ya utukufu na heshima. 6, umemtawaza juu ya kazi za mikono yako, umevitia vitu vyote chini ya miguu yake, kondoo na ng'ombe wote pia, naam na wanyama wa kondeni, ndege wa angani na samaki wa baharini, na kila kipitacho njia za baharini. Wewe Mungu Bwana wetu, jinsi lilivyo tukufu jina lako duniani mote. Anasema mwanadamu umempa extraordinary authority, umempa mamlaka ya hali ya juu, umeweka kwenye nafasi ambayo ni hali ya juu. Twende kwenye Zaburi hiyo hiyo tena, alafu nikuonyeshe ile mstari wa 115, na mlango wa 115 mstari wa 16. Si haya mambo rafiki unatakiwa uyajue. Sinayaweka hivi kwa sababu ni muhimu sana kuanzia wiki ijayo. Anasema mbingu ni mbingu za Bwana, bali nchi amewapa wanadamu. Mbingu ni mbingu za Bwana, bali nchi amewapa wanadamu. Sasa nilizungumza kwenye kipindi kilichopita, inawezekana wengine mlikuwazika, lakini ngoja nisisitize niweze kuweka msingi vizuri.
Nitarudia tena kusudi. Okay, jiulize swali hili. Kwa nini wakati Mungu anamuumba mwanadamu hakumuumbia mbinguni? Maana kama angekuwa anakutaka wewe ukakae mbinguni milele, angekuumbia mbinguni. Hakukuwa na sababu ya kuja kukuumba duniani alafu baadaye tena kuchukua kupeleke mbinguni. Si sababu ya sisi kwenda, watu wakifa wanaenda mbinguni, ni kwa sababu ya dhambi aliyokuwa amefanya Adamu. Kumbuka tuliona Mungu anapanda miti katika bustani ya Eden, katikati anaweka mti wa uzima na mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Mungu anamwambia Adamu, matunda ya kila mti wa bustani unaweza ukala, lakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile. Siku utakayokula utakufa hakika. Kwa lugha nyingine Mungu anamwambia Adamu, nimeweka uzima na mauti mbele yako, chagua uzima. Sasa nitakuja kukuchambulia either kama sio wiki ijayo, wiki ile nyingine, utakuwa shocked. Maana wengine wakisikia matunda, mti wa matunda ujuzi wa mema na mabaya, wana sarakasi nyingi sana. Na wengine wanatafsiri vitu vya ovyo kabisa kwenye kwamba mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Nitakuja kukufundisha, nitakuonyesha, tutatumia neno litajitafsiri lenyewe. You'll be shocked. Lakini nachotaka nikuonyeshe ni kitu hichi rafiki, kwamba Mungu alikusudia mwanadamu aishi milele. Na nikakwambia ukienda kwenye Kumbukumbu la Torati 30 mstari wa 19, Mungu anasema, nazishuhudiza mbingu na nchi leo hii, nimeweka mbele yako uzima na mauti, baraka na laana, chagua uzima ili wewe ukawe hai ama ukaishi wewe na uzao wako. Kwa hiyo Mungu anasema nimeweka uzima na mauti, alafu Mungu huyo huyo anakushauri wewe uchague uzima. Na ndio maana dhana ya kusema kwamba si Mungu anakuambia chagua uzima alafu ukichagua uzima Mungu huyo anakuua, sio dhana sahihi. Hii ni mtizamo wa watu ambao wamekanganyikiwa, hawamjui Mungu. Si mapenzi ya Mungu tangu mwanzo. Alimwambia Adamu chagua uzima, Adamu akachagua mauti. Akawaambia wana wa Israeli chagueni uzima, wana wa Israeli wakachagua mauti. Na leo hii bado anaendelea kusema kitu hicho hicho. Ndio anasema ukiisikia sauti ya Bwana Mungu wako. Sauti gani? Sauti ile iliyomwambia Adamu chagua uzima, ndio sauti hiyo hiyo iliyomwambia wana wa Israeli chagua uzima. Okay, kama unadhania natania, ngoja nikuonyeshe kitu. Sasa najua sasa tunataka kwenda kwenye engo nyingine, lakini sasa tutafanyaje? Ngoja tu. Okay. Mwanzo 2:15, 16, 17, 16, 17, Mungu anamwambia Adamu, matunda ya kila mti wa bustani waweza ukala, matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, siku utakayokula utakufa hakika. Unafahamu rafiki, kama ni msomaji wa Biblia, baada ya Adamu kula matunda haya, aliposikia sauti ya Mungu akitembea katika bustani alijificha. Alafu Mungu akamuita akasema, Adamu uko wapi? Adamu akasema, nalisikia sauti yako nikajificha, kwa maana niko uchi. Swali la kwanza Mungu alimuuliza, anamwambia, nani amekuambia? Kwa lugha nyingine anamwambia, umesikiliza sauti gani hiyo? Okay. Ndio tunaenda Kumbukumbu la Torati 30:19. Ngoja nikuonyeshe kitu. Anasema Kumbukumbu la Torati 30:19 anasema, nazishuhudiza mbingu na nchi juu yenu hivi leo kuwa nimekuwekea mbele yako uzima na mauti, baraka na laana, basi chagua uzima ili uwe hai wewe na uzao wako. Alafu anaangalia mstari wa 20 anasema, kumpenda Bwana Mungu wako, kuitii sauti yake. Sauti imemwambia nini? Sauti imemwambia chagua uzima. Kwa hiyo anasema kumpenda Mungu ni kutii na kuchagua uzima. Kwa hiyo angalia anapofanya sauti na maelekezo ni uzima ama mauti. Anasema nimeweka uzima na okay. Sauti ya bustani ya Eden inamwambia Adamu usile, ukila utakufa hakika. Kwa maana nyingine chagua uzima. Sauti hapa inaambia wana wa Israeli nimeweka uzima na mauti mbele yako, chagua uzima. Kwa hiyo sauti inasema chagua ni chagua uzima. Sasa ngoja nikuonyeshe kwenye Agano Jipya miaka mingi baadaye. Twende kwenye Yohana. Yohana mlango wa 10 ili uone hichi kitu vitu vinafanana. Ndio nakwambia hakunaga mambo mapya kwenye Biblia. Sema tunataka kusoma kwa utaratibu. Yohana 10 naanza mstari wa kwanza. Anasema Yesu aliwaambia, amin amin nawaambieni, yeye asiyeingia mlangoni katika zizi la kondoo lakini akwea penginepo, huyo ni mwivi naye ni mnyang'anyi. Aingiaye mlangoni ni mchungaji wa kondoo. Bawabu humfungulia huyo, na kondoo husikia sauti yake, naye huwaita kondoo wake kwa majina yao na kuwapeleka nje. Naye awatoapo nje kondoo wake wote huwatangulia, na wale kondoo humfuata, kwa maana waijua sauti yake. Unasikia hiyo kitu? Kondoo anajua sauti yake. Alafu anasema mgeni hawatamfuata kabisa, bali watakimbia, kwa maana hawazijui sauti za wageni. Kwa hiyo sauti ya mgeni nini? Sauti ya mgeni inakuja kukudanganya ili wewe uchague mauti. Sauti ya mgeni bustani ya Eden ilikuja ikamdanganya Hawa na Adamu, ilimdanganya Hawa akachagua mauti. Mungu alisema mkila mtakufa hakika. Sauti ya mgeni ikaja ikasema mkila hamtakufa hakika. Huko sauti ya mgeni ikijua kabisa kwamba mtakufa. Sauti ya Mungu ilisema chagua uzima. Mgeni akaja akawashawishi wachague mauti.
Wana wa Israeli nao ni hivyo hivyo, waliwekewa uzima na mauti mbele yao. Wakachagua nini? Wakachagua mauti. Sauti gani inamdanganya? Sauti ya mgeni. Kwa hiyo na Yesu hapa anasema kwamba kondoo anajua sauti yangu, sauti ya mgeni hawazijua, atamkimbia. Alafu anasema mithali hiyo Yesu aliwaambia, lakini hao hawakuelewa na mambo hayo waliowaambia. Okay. Sasa story inaenda hapo, angalia mstari wa 9, anasema mimi ndimi mlango, mtu aingiaye kwa mimi ataokoka, ataingia na kutoka, naye atapata malisho 10. Mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Tuko sawa sawa? Kwa hiyo anasema mimi ni mchungaji mwema, ukisikia sauti yangu utachagua uzima, ukisikia sauti ya adui utachagua mauti. Kwa hiyo unaona story ni ile ile tangu kitabu cha Mwanzo, kwamba sauti ya Mungu inasema chagua uzima, mwanadamu amekuwa akichagua mauti siku zote. Kumbuka Mungu amemuumba mwanadamu kwa kusudi la kutawala, lakini huyu mwanadamu anatakiwa atawale katika uzima, hutawali katika mauti. Na amemwambia Adamu chagua uzima, Adamu akachagua mauti. Akamwambia wana wa Israeli chagua uzima, wana wa Israeli akachagua mauti. Na leo hii analiambia kanisa, Yesu anasema mimi ni mchungaji mwema, kondoo wangu anayesikia sauti yangu, mimi nimekuja nini? Wawe na uzima kisha wawe nao tele. Angalia ule mstari wa 27. Hiyo hiyo Yohana 10:27. Yohana 10:27. Angalia anavyosema. Very interesting yani. Anasema hivi, hallelujah. Anasema kondoo wangu waisikia sauti yangu, nami nawajua, nao wanifuata. Anasema nami nawapa uzima wa milele. Kwa hiyo kutii sauti ya Mungu ni kuchagua uzima, sio kitu kingine rafiki. Na anasema ukitii sauti yake unachagua uzima. Ne? Kwa hiyo anasema kondoo wangu wanasikia sauti yangu, nami nawapa uzima. Kwa hilo ndio kusudi la Mungu tangu mwanzo rafiki. Hilo ndio kusudi la Mungu tangu mwanzo. Kwa hiyo anasema mbingu ni mbingu za Bwana, bali nchi amewapa wanadamu. Alikusudia mwanadamu atawale kila kitu. Atawale kila kitu katika uzima. Sasa mwanadamu amekuwa akikataa kukaa katika uzima. Mwanadamu siku zote amelikoroga kwa anatafuta kukimbilia mbinguni. Lakini Mungu amesema mbingu ni mbingu za Bwana, bali nchi ama dunia amewapa wanadamu. Bwana Yesu naye akapigia msumari. Kusoma Yohana 17 ukaanza mstari ule wa 14 mpaka wa 16. Anasema Baba, neno lako ulilonipa nimewapa hawa. Anasema ulimwengu umewachukia kwa sababu wao sio ulimwengu huu kama vile mimi nisivyo na ulimwengu huu. 15 anasema siombi kwamba uwatoe katika ulimwengu huu, bali uwalinde dhidi ya yule mwovu. Kwa hiyo Yesu mwenyewe anaambia Mungu, siombi uwanyakue hawa watu, naomba uwalinde hapa hapa dhidi ya yule mwovu. Waache waendelee kukaa hapa duniani, lakini uwalinde dhidi ya yule mwovu, mwovu asije akawadhuru. You see? Kuonyesha ni kwamba kusudi la Mungu ni mwanadamu akae hapa duniani atawale milele. Bwana Yesu anakuja anaambiwa na mitume tufundishe namna ya kuomba. Ukienda ukasoma kwenye Mathayo mlango wa 6 kuanza mstari wa 6 wa 9, Bwana Yesu anaambia mnaposali salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje hapa duniani, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama ilivyo kule mbinguni. Kwa hiyo anasema ufalme wa Mungu, serikali ya Mungu ije hapa duniani, ibadilishe hii dunia ifananie mbinguni. Kwa hiyo bado unaona kiu na shauku ya Mungu ni mwanadamu atawale hapa duniani milele. Na Ibilisi amemuingizia mwanadamu uongo kwamba wewe ondoka, torokea, nenda mbinguni. Ukienda mbinguni kila kitu kitakuwa sawa. Yesu anasema hapana, mtukuzeni Mungu kwa kuomba ufalme wake uje hapa duniani. Ufalme wake unapokuja hapa duniani, mapenzi ya Mungu yatatimizwa. Mapenzi ya Mungu yakitimizwa, dunia itafanania mbinguni. Ndio lilikuwa kusudi la Mungu bustani ya Eden, kwamba Adamu ingia ndani ya bustani ya Eden. Nataka uchukue bustani ya Eden uiendeleze mpaka dunia nzima igeuke kuwa bustani ya Eden. Bustani ya Eden ni picha ya ufalme wa Mungu. Kwa hiyo kusudi la Mungu ni vile vile bado anataka hii dunia ibadilike ifananie bustani ya Eden. Hajabadilisha mawazo. Ndio maana Biblia inasema mauti ni adui. Wakorinto wa kwanza 15:26. Mauti ndio inaleta uharibifu wote. Watu wanaoza, watu wanakufa, mimea inakauka, ukame unatokea, sijui matetemeko ya ardhi na kadhalika. Na ndio maana tumepewa mamlaka katika jina la Yesu Kristo. Yesu alimharibu aliyekuwa na nguvu za mauti, akatupa hiyo mamlaka ili nini? Ili tuhakikishe kwamba watu wanachagua uzima. Kwa hiyo leo hii chagua uzima, muda umetuishia.
Imani ni kuwa na uhakika wa mambo tunayoyatumainia, kusadiki kabisa uwepo wa mambo tusiyoyaona.
Ile haki ipatikanayo kwa imani yasema hivi, usiseme moyoni mwako nani atakayepanda juu kumleta Kristo chini, ama nani atakayekwenda kuzimuni kumpandisha Kristo juu. Ili nini? Ili aje atupe wokovu. Anasema bali nasemaje? Anasema lile neno li karibu nawe, li katika moyo wako na katika kinywa chako. Ndio lile neno la imani tunalo lihubiri. Kwamba nini? Ukiamini kwa moyo wako kuwa Mungu alimfufua Yesu Kristo kutoka katika wafu utapata haki, na ukikiri kwa kinywa chako ya kuwa Yesu ni Bwana utapata wokovu. Kwa hiyo anasema nikiamini alafu kisha nikasema ama nikakiri.
Ndio nakuwa nimeachilia nini? Nimeachilia imani. Na hii imani inaingia kwenye nini? Inaingia kwenye neema. Na hii neema ambayo ni Yesu Kristo nakuwa nimempokea, napata nini? Napata wokovu.
Katika DVD hii ya Imani Itendayo Kazi yenye sehemu 6, Mwalimu Huruma Gadi anafundisha kwa nini imani, imani ni nini, itifaki ya imani, utii wa imani, shaka adui wa imani na imani isiyotetereka. Ili kuagiza nakala yako tupigie simu namba 0764500242 au 0673500242 au tuandikie kwa barua pepe info@neemanakweli.org.
Rafiki, karibu tena. Kama umefanya maamuzi ya kuchagua uzima, uzima unaupata kwa kumpata Yesu. Kwa hiyo fanya maombi yafuatayo ili Yesu awe Bwana Mwokozi wa maisha yako. Maombi yatoka katika vilindi vya moyo wako. Sema, Mungu wa mbinguni, nimesikia habari njema ya uzima na mamlaka yako. Naamini kwamba Yesu Kristo ni mwanao. Alikufa msalabani aondoe dhambi yangu, akafufuka mimi niwe mwenye haki. Nakiri kwa kinywa changu ya kuwa Yesu ni Bwana. Bwana Yesu, nakukaribisha katika maisha yangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Asante kwa maana mimi sasa ni mwana wa Mungu. Rafiki, umefanya maombi mafupi na kukaribisha na kupa hongera. Karibu katika familia ya Mungu. Karibu kabisa, tujulishe mahali ulipo tuweze kufurahi na wewe, kusimama na wewe na kukabidhi mikononi mwa Roho Mtakatifu na kwa neno la neema ya Mungu ambalo linaweza kukumilikisha urithi wako katika Kristo Yesu. Basi mpaka hapo tumefika mwisho rafiki. Usisahau kutuandikia na kutujulisha mahali ulipo. Na jina langu naitwa Huruma Gadi, na Yesu ni Kristo na Bwana.